Ishia mapema kabisa. Sasa pengine mzozo utakwenda kumalizika pale Madagascar baada ya waziri mkuu pale kuwekwa pembeni, lakini rais wa Madagascar anasema mazungumzo kitaifa yanakwenda kufanyika leo Jumatano.
Ndio.
Leo ndio Jumatano yenyewe. Kuna nafasi kubwa sana ya marais wanapotoa nafasi kama hivi kukaa kuzungumza kama ilivyokuwa huko kwingine tulipoona. Ni mwendelezo wa kile ambacho kimekuwa kinaendelea Madagascar.
Yes, jana ameweza kuchagua waziri mkuu mpya baada ya shinikizo kubwa la vijana katika nchi ya Madagascar, na kimsingi hiyo inakuja kujaribu kuhakikisha kwamba ile dhana ya maridhiano, dhana ya reconciliation inaweza kuchukua nafasi katika nchi ya Madagascar. Kwa hiyo vijana ambavyo kwa hoja zao ambazo walikuwa wana lies walikuwa wanazionyesha dhidi ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa nchi hiyo ameamua kuhakikisha kwamba sasa anaenda amemteua waziri mkuu mpya kwa lengo la kuweza kushughulikia zile ambazo zinazoitwa changamoto za vijana. Na kimsingi ni kwamba viongozi wengi wa kanda mbalimbali ikiwemo AU wameweza kusema kwamba lazima maridhiano yaweze kuchukua nafasi, kwa sababu AU katika mojawapo ya mkakati wao katika mwaka 2063 unasema ajenda 2063 ni kwamba hawataki Afrika iweze kuwa na migogoro, mapambano, magombano. Kwa hiyo wanaamini kabisa kwamba kuna njia za msingi za kidiplomasia, na diplomasia ndio zimekuwa protokali za kimataifa, hata Umoja wa Mataifa, kuhakikisha kwamba pale ambapo changamoto za kimataifa, changamoto za kiulimwengu zinapotokea, lazima waweze kukaa chini kwa pamoja kwa lengo la kuweza kukubaliana. Na hiyo dhana ukitazama inaitwa kitaalamu ni kwamba ni collective bargaining, kwa maana kwamba pande mbili ambazo zinakinzana zinakaa kwa pamoja kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanaweza kufikia hitimisho la pamoja. Of course unaweza ukaita maridhiano, unaweza ukaita reconciliation, unaweza ukaita kwamba win-win situation, lakini kimsingi ni kwamba ni njia za kidiplomasia ambacho kuna dhana nzima ya demokrasia imeamuliwa kwamba lazima pande mbili ziweze kukaa kwa pamoja kuzungumza, kumaliza tofauti, kumaliza mizozo, mivutano, ili mwisho wa siku sasa uweze kujenga taifa ambalo liko bora zaidi.
Nakumbuka ni jenerali wa jeshi ndo amechaguliwa kuwa waziri mkuu mpya pale Madagascar, anafahamika kama Rufin Fortunato Zafisambo.
Yes, amechaguliwa.
Fortunat Zafisambo.
Umeitamka ki BBC kabisa.
Lazima tuende hivyo rafiki yangu, mfamasiara nini. Hivi vitu hivi lazima nani vizuri. Sivyo, si unajua utoboi. Sasa inakuwaje tu nini na nini, vitu kama hivyo. Sasa tukitoka kwa hao na nini na nini yanayoendelea pale, nimeona bwana rafiki yako pale Burkina Faso, Captain Traoré, sio? Anaitwa hivyo. Yeye bwana Burkina Faso pale imewakamata watumishi wa moja la shirika la hisani. Alafu wanasema bwana, inaonekana kama wamekuwa wakiingiza njama hivi za kuwachunguza wanasema kiintelijensia, sio ama mashushushu. Na kumbuka waliokamatwa ni wale ambao wanatoka
Nchi za magharibi.
Hii inaonyesha kwamba kama Traoré anazidi kuwaweka mbali hivi nchi za Ulaya, maana amekuwa kama yani wale ambao wamenani kule wamekuwa kama na vita yao ya kimya kimya, sio ya silaha, sio ya nini, lakini ya kwanza kujijenga wenyewe, huku akizidi kuwatupa mkono nchi za Ulaya. Kumbuka tulimshuhudia amewahi kwenda Urusi.
Yes, ndio imekuwa ni historia kubwa sana kwamba Captain Ibrahim Traoré ameendelea kuhakikisha kwamba nchi za magharibi hazina ushawishi tena katika nchi yake. Na kimsingi ni kwamba baada ya kufanikisha kile ambacho kinachoitwa mapinduzi mwaka 2021, ambapo wenzake wa Mali, Burkina Faso, Niger, ukitazama Gaboni kipindi kile, waliweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza muunganiko wa kijeshi. Tazama sasa, nchi ya Ufaransa imekuwa bado inataka kudhibiti siasa ndani ya Burkina Faso. Na tangu mwaka 2010 mpaka mwaka 2020 ukitazama, na mpaka sasa hivi ilikuwa inatajwa kwamba kuna vikosi vya Marekani na Ufaransa takriban 1500 vya kulinda amani katika eneo la Burkina Faso. Kwa hiyo ukitazama ni kwamba Burkina Faso bado ilikuwa chini ya uangalizi, kile ambacho kinachoitwa usaidizi wa kiusalama kwa makundi ambayo yanaitwa kama Janjawidi, yani makundi ya itikadi kali ambayo ilikuwa inasumbua taifa la Burkina Faso. Sasa Traoré kumtazama, amekuwa akijaribu kuondoa ushawishi wote na vizingiti vyote vya taifa la Ufaransa, kwa sababu hizo nchi za West Africa, kwa maana kwamba nchi za ukanda wa ECOWAS takriban nchi 16, nyingi karibia zote zilikuwa chini ya mkoloni wa zamani wa Ufaransa. Kwa sasa Niger, Burkina Faso, Gabon kutazama wameamua kutengeneza muunganiko wao wa kimkakati ambao wanasema kwamba wao hawataki ushirikiano na nchi za ECOWAS. Na kama unakumbuka mwaka jana kulikuwa kuna hiyo sintofahamu kali sana kati ya ECOWAS na nchi za Mali, Burkina Faso, Niger na Gabon. Kwa sasa namna gani kama taifa lake linaendelea kuweza kudhibiti kile ambacho kinachoitwa ushawishi wa nchi za Magharibi, kwa sababu Ufaransa bado amekuwa na ushawishi mkubwa na amekuwa ukitazama anataka madini ya uranium, kwa sababu hiyo nchi ya Gabon ukitazama wakina Macron wamekuwa wakitumia hayo madini kwa lengo la kuzalisha umeme Ufaransa. Na kwenye siasa za Ufaransa, hii ni kimkakati sana, ni kwamba ili uweze kushinda uchaguzi wa Ufaransa lazima makampuni ya kimkakati uweze kuyatafutia, kwa maana kwamba uweze kutafutia masoko makubwa ya silaha. Makampuni ya umeme lazima uhakikishe kwamba wanaweza kupata madini ya uranium. Kwa wao mapimo yao katika ushindi wa Ufaransa, namna gani kiongozi anaweza kufikia maslahi makubwa ya kiuchumi na usalama katika taifa lake. Sasa namna gani Ufaransa anaondoka kwenye siasa za Sahel imekuwa ni ajenda kubwa sana. Wengi wametazama kwamba kwa mfano kile ambacho kinachotokea katika siasa zao za ndani zinajengwa na namna gani Ufaransa inapoteza uungwaji mkono katika nchi za Sahel. Kwa Captain Ibrahim Traoré ameendelea kujenga ushirikiano mpya na nchi za Urusi, kwa maana kwamba Putin, kikundi cha Wagner kwa mfano kimekuwa kikiendelea kumlinda nchi ya Burkina Faso, lakini vile vile kimeendelea kumpa mafunzo au ya kiusalama. Kwa hiyo kwa kweli ameendelea kugonga vichwa vya habari vikubwa kwenye siasa za Kiafrika.
Haya, tuandikie bwana naye kwako hapa, tutazungumza. Wakati jana Israel wanaadhimisha